Wamemtambulisha Suleiman Mwalimu, kijana huyu wa Kizanzibari ambaye alienda kucheza soka lake la kulipwa kule Morocco. Baada ya mbilinge mbilinge za hapa na pale, wameamua kumtoa kwa mkopo na kurudi Simba. Mohamed Dewji Mo amefanya kufu ya pesa raundi hii. Lete maneno, maana timu yako.
Simba Sports Club kama walivyofanya sajili zote, sajili ya mwaka huu imesimama na yeye mwenyewe kocha Fadlu Davids. Mahitaji yake ndio yameonekana yanahitajika katika yale mapungufu, deficit zilizokuwepo katika klabu yangu ya Simba, mwalimu ameziona na katika ripoti yake. Kwa hiyo amepata majibu kutokana na ripoti ya kwake aliyoiacha, na aliporudi aliendelea kuishughulikia ripoti yake. Kwa hiyo ameleta wachezaji, ameia mark kwamba hapa pana shida, hapa pana shida, hapa pana shida. Kwa hiyo sehemu zote zenye matatizo amezipa majawabu.
Neo Maema, mwamba mmoja hivi, Shibobo Master kutoka kule Afrika Kusini, anaingia kwenye shimo pale, amempata. Hii yote nguvu ya kutoka kwa kocha Fadlu Davids, vijana wake anahitaji kufanya nao kazi.
Neo Maema, attacking midfield, yule attacking midfield kutoka Mamelodi Sundowns, mchezaji mzuri kusema ukweli, na uzuri wa Neo Maema ana spidi. Tumepata namba 10 mwenye spidi anayeweza kuitoa ile mipira kwa uharaka zaidi. Unajua kuna pasi zinazohitajika kwa mtu mmoja yule anayeitwa Steven Desse Mukwala, au mtu anasimama yule Nabii Yona, Jonathan Sowah
au Suleiman Mwalimu.
Au bwana Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni kijana bado anakaita na nguvu, bado ameishiba. Kusema kweli sasa hivi hatulii tena juu ya substitution.
Ulimpamba hapa Lionel Ateba, Lionel Ateba ulimpamba sana, hatimaye amepewa mkono wa kwaheri na yeye.
Kukriki ndani ya klabu ni jambo lingine. Kuwa appointed kwamba tayari umekuwa selected kuja katika klabu fulani ni jambo lingine. Kwa mfano niliwahi kukutajia kwamba wachezaji wengi waliokuwa na sifa na majina makubwa kwamba wanakuja kuzisaidia klabu zao, lakini walishindikana. Second time Cristiano Ronaldo anarudi Manchester United, hakuweza kuisaidia vizuri. Mwangalie Paulo Labile Pogba anaingia Manchester United pale kwa gharama kubwa, mapokezi makubwa, lakini hakuweza kuisaidia Manchester United. Unamwangalia mtu kama Hernan Crespo Jana imetolewa kwa sababu sijui ugonjwa ambao uko mahali pale, nashindwa kuelewa ugonjwa, na ndio hayo sasa ninayotaka kukueleza juu ya pengine mahusiano bora na mwalimu na wachezaji, management na wachezaji.
ambayo jana imetolewa.
Hivyo vitu vinasababisha klabu kwa kweli kupotea katika maeneo haya.
Tuachane na Manchester, turudi huku, maana kwenye Manchester maumivu makali sana unaishi ukiwa nayo kwenye moyo wako.
Ndio.
Turudi kwenye mpira wetu na ligi yetu.
Ndio.
Usajili wa safari hii wa Simba unauonaje wewe kwa upande wako? Maana inaonekana kama usajili umefanyika hivyo kuzingatia matakwa makubwa ya mwalimu na kuzingatia matakwa makubwa ya mashindano Simba anayoenda kushiriki.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wengi hawakielewi ni kwamba timu inatakiwa iwe na wachezaji wengi wenye sifa zenye kufanana. Wachezaji wengi wenye sifa zenye kufanana ukiwapata, kama nilivyokuwa nazungumzia juu ya timu ya taifa kuwa na holding midfield zaidi ya watatu wazuri, lakini Simba nayo inapaswa kuwa na wachezaji kama forward line wanatakiwa wawe zaidi ya watatu, lakini wenye sifa zenye kufanana. Kwa mfano Yanga haikuwa nzuri sana kwa wakati ule, lakini ilikuwa na wachezaji wale wale, lakini ikiwa na watu wenye sifa za kufanana, maanake walikuwa na sabu. Second time kilichotufanya sisi hata tukapoteza CRDB Confederation ni kukosa substitution. Wachezaji wengine walikuwa tayari, wengine wameingia hawajakriki vizuri, tukawa na first 11 tu.
Lakini kama una first 11 tu, maanake first 11 iliyokuwa tayari, maana mchezaji mmoja akiumia basi tena unakuwa hauna kitu cha kuendeleza. Kwa sasa hivi kwa mfano forward line wale tunao zaidi ya watatu. Tunaye Mukwala, tunaye Soa, tunaye Suleiman Mwalimu. Wote wana sifa kubwa kwa sababu Wydad wameona kwa jicho la ndani sana, wamemwangalia Suleiman Mwalimu, wamemwona ni mchezaji.
Mnaye na mfungaji bora wa msimu ulioisha, usisahau hilo.
Jean Charles Ahoua yeye namba 10. Kwa hiyo namba 10 nao tunao wengi wenye kariba hiyo. Kwa mfano pale tunaye yule bwana mdogo anaitwa Mohamed Al Bajaber. Yule Mohamed yeye anacheza namba 7 na ana uwezo wa kucheza namba 10. Alafu tunaye sasa mtu mmoja kilaka ambaye watu hawawezi kumjua vizuri zaidi. Huyu kijana anaitwa Nabi Kamara. Nabi Kamara ana uwezo wa kucheza namba 3, ana uwezo wa kucheza namba 11, ana uwezo wa kucheza namba 8, namba 6 na 10.
Eh?
Haya.
Kamara huyo?
Huyo Nabi Kamara. Kwa hiyo ukiwa na viraka wa namna hii, huyu mchezaji ananikumbusha kama wapi? Ananikumbusha huyu ndugu yangu mmoja Erasto Nyoni. Kwa hiyo pale sasa hivi tuna vitu vipo. Kwa mpira unaweza ukachezwa. Ukaangalia huyu mtu mwingine Lasana Kante.
Kante.
Fundi wa mpira. Lasana Kante ni fundi wa mpira na anaujua. Naye pia anaweza akacheza namba 10, akacheza namba 8.